Mr. Zion on the beat.
Hodi kwa Jackson. Jackson, amka twende shambani Jackson. Jackson, amka amka, pameshapambazuka. Eh bana, mbona unalala sana? Amka twende shambani bana. Mbona leo umelala sana? Fanya haraka Jackson, fanya haraka. Unaona jua inatari pambazuke na wewe.
Wewe chukua jembe.
Fanya haraka, angalia jembe ndani bana. Tena fanya haraka Sasa ukiingia shambani bana Jackson, wahi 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 wahi. Yaani leo lazima tumalize pale pote na sio? Yaani jana sikumaliza bana, niliumia sana. Kule lazima tupasue.
Mr. Zion on the beat.
Amebadilika sana. Sasa mimi naona hapa njia mbili na nimeshapasahau. Sasa sijui tupitie hapa ama hapa. Dada, mambo? Okay. Sasa dada, sisi mimi naitwa John Robert. Kwa mjini. Lakini nimefika hapa tumepotea.
So mimi naitwa Jackson na ndugu yake na Jackson.
Msijui ameshafika.
Asante sana. Asante.
Nitawaelekeza. Unaona hii njia? Yaani hapo umeshafika kijijini.
Sawa sawa. Ndio hapo hapo. Asante sana dada.
Tutazidi.
Naitwa John Robert.
Mwanangu hujanikosea, uliyofanya hujauzuia. Mwanangu hujanikosea, nimekusamehe. Mwanangu hujanikosea, uliyofanya.
Ah, Lilian.
Wow, kaka.
Eh.
Wow. Kaka.
My sister.
Karibu.
Eh, Lilian.
Sasa siku.
Ah, salama salama.
Mr. Zion on the beat.
Karibu, karibu.
Ah. Sawa sawa. Ah, Lily. Ah, same to me. I've missed you so much. Eh?
Karibu sana, kuja nichukue kiti nikae.
Ah, Lily nimechoka sana.
Karibu sana kaka.
Ah. Kwani swala na yuko wapi sijamuona?
Ameenda shambani.
Ah, ili shamba la hapa juu hapa juu.
Eh.
Ah, tumebadilika sana Lilian. Tumefika hapa baba walikuwa wamejenga hii nyumba kwa kina Juma hapa. Pamebadilika sana sana. Waliibomoa ama?
Walijenga tu upya sema kwa sababu umeona tu wamepaka rangi.
Kweli kweli. Mimi nimefika pale. Niende kushoto niende kulia. Wasingenielekeza kweli ningepotea.
Mr. Zion on the beat.
Baba. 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 Tangu lini? Baba, tangu lini?
Siku nyingi tu mwanangu. Ndio mwanangu.
Pole sana baba.
Asante sana mwanangu.
Mbona mkunijulisha ni kama pole sana baba yangu.
Asante sana mwanangu. Ila naumwa sana mwanangu.
Utapona baba.
Sijui kama nitapona mwanangu.
Utapona kabisa. Usijali baba. Wapi baba?
Ameenda shambani.
Sasa amefanya nini kukuacha mzazi ukiwa unaumwa hivi?
Tuenda hospitali ila sikufanikiwa hata kidogo.
Baba, usijali utapona baba yangu.
Sijui kama nitapona mwanangu.
Utapona.
Sijui kama nitapona.
Utapona kweli baba.
Tena unajua nini? Ulichokifanya leo kimeniumiza. Sawa. Kesho inabidi waamke mapema ili Jackson. Umekuja na Robert? Kuja na Robert?
Ameshakuja.
Sasa nimekuja mwenyewe. Robert yuko wapi?
Nimekuja naye.
Acha niwahi kumwangalia. Eh bwana wewe. Jackson. Kesho mapema.
Haya shida leo.
Kesho alfajiri nitakuamsha.
Wewe, haina shida.
Sawa sawa.
Sasa.
Okay.
Amka kwanza mzee. Amsha.
Jipe moyo utapona.
Sasa Sola hajaoa Sola.
Aoi.
Yeye ndo ananikawiza.
Sasa wewe kwani umeoa?
Yes ndo kakaangu sasa. Alafu dada. Najisikia uchovu kwanza, niletee maji nioge kwanza.
Robert. Robert mdogo wangu.
Aje. Ha? Oh, Mr. Sola.
Karibu baba mdogo wangu.
Sola. Eh bwana wewe. Sola.
Vipi? Kwani imefika lini?
Naona unataka shambani vipi?
Eh bwana wewe. Eh bwana.
Kaka usikae chini.
Bwana. Sasa nimechoka. Ni lazima nimechoka. Ni lazima uchoke kweli.
Yaani leo nimefanya kazi kubwa.
Sasa vipi yale mashamba yote umeshalima?
Nimemaliza leo.
Bwana ndio maana wewe unatakiwa ubaki hapa wewe unachunga mashamba huko. Maana ukitokea hapa nani ambaye atachunga kule?
Nimejitahidi kweli, yani nafanya kazi.
Mungu akuongezee nguvu.
Eh bwana. Habari za mjini huko?
Yote pale ni kufanya kazi.
Lakini kazi za huko si ziko tofauti na za huko hapa.
Kule isipokuwa kule.
Kule bana.
Tunakimbia sana.
Aise tunamshukuru Mungu.
Lakini huku
Lakini unavyojua ndio hivyo tena hakuna hali nzuri.
Kweli kweli mdogo wangu.
Ni kweli. Kwani si unajua? Kula hauwezi kupumzika hata saa hii moja. Saa Lili, saa Lilian. Naomba unitegee maji ya kuoga. Lakini kabla ya hayo mavumbi nayo. Naomba uniletee begi kwanza ndani.
Utazoea.
Unajua
Baba jikaze. Sasa Jackson, kwa nini mkubwa wangu umemwacha baba yangu akiwa anaumwa hivi?
Lakini imeshindikana kwa sababu unajua maisha yetu ni mabaya. Hatuna uwezo.
Yaani mngeniambia kweli mapema, ingependeza ningewatumia hela.
Hatuna namba yako.
Yaani mngejulisha ingependeza mdogo wangu, ningewatumia hela.
Wewe Jackson.
Naam.
Edison.
Oi.
Salama.
Salama kabisa.
Vipi lakini hali ya mzee mbona?
Mbona
Shikamoo mzee. Vipi lakini kila siku nawaambia twende kwa mganga jamani atakuja ku Tumpeleke kwa mganga jamani. Nishawaambia anaweza yule jamaa, anaweza yule mganga, anaweza kumtibu mzee hapa.
Una uhakika?
Mimi na uhakika huo jamani.
Haina shida. Msijali.
Kesho tuwahi mapema.
Mimi nakuja hapa asubuhi mapema. Wote taratibu mzee wangu. Kwa kesho asubuhi mapema apitia hapa jamani.
Sawa, usijali Rashidi.
Ina maana muda wote mpaka imefikia saa hizi bado hujaenda shule. Ulikuwa unafanya nini na ulikuwa wapi? Mlikuwa mnafanya nini mpaka saa hizi?
Samahani, jamaa mmoja ndio kanipeleka huko chini.
Fanya nini? Au kujua kama yani masaa ya shule?
Naenda kutafuta viazi huko.
Maskini nishamkataza hiyo tabia ya kuzurura kila siku kila siku tangu juzi na wakataza. Na huyu wote.
Lakini wewe ndio umewaendekeza kwa sababu ungekuwa unawaonya kila siku wangeenda shule, lakini ona sasa.
Waulize, mimi kila siku nawaambia lakini hawataki kunielewa. Labda wewe uongee baba yao ndio watakusikiliza kwa sababu mimi mama yao naongea kila siku hawanisikii.
Shemeji. Ni babu. Naelekea wapi mbona unawahi?
Mtafiri kwa jirani.
Kwa jirani kutembea.
Yeah.
Ah, sasa mbona umependeza wewe?
Kawaida.
Kawaida. Pia da. Anapendeza wana. Pia umependeza da. Sasa shemeji. Sasa tu kakaangu aliniwahi tu. Mimi ndo ningeanza. Ila tusiende mbali. Mimi shangaa shemeji. Kwa mimi nakupenda sana.
Hivyo na akili sawa. Mshenzi, hebu kajiangalia hivyo usikie aibu kweli?
Mimi na akili timamu.
Mimi ni shemeji yako afu unakuja kuniambia maneno kama hayo?
Mimi nakupenda.
Mimi nakufyota. Afu siku nyingi
Sikutaka kushusha upendo.
Tusamee baba na mama, tutarudia kesho, tutaenda shuleni.
Tushauza kuku, tushauza kila kitu kwa ajili yenu ili ninyi mwende shule, alafu ninyi mnaleta ushenzi namna hii. Unachokitafuta nini? Si mimba tu.
Tusamee baba na mama, hatutarudia.
Wewe unatafuta kuvuta bangi.
Kesho nitaenda.
Kutoka moyoni au?
Kweli mama.
Kweli, kweli.
Kama ni kweli kesho muhakikishe mnaenda shuleni, unasikia baba? Kwa sababu nishaongea.
Mimi nataka kesho. Kesho msipoenda shule pia hivi mtanitambua mimi ni nani.
Kweli tutaenda, tutaenda kweli, tutaenda.
Tutaenda baba.
Mnani promise, mnanihakikishia kwamba kesho mtaenda. Haya, kesho nitakuja kuamsha asubuhi saa 11. Haya, poteni.
Kijana nitakuonyesha ukajiangalia.
Acha hizo basi. Mimi nakupenda. Acha hizo basi.
Wala attention, usije tena kunishika mshenzi, jiangalie.
Basi. Acha hizo basi.
Alafu na kijana nitamwambia kaka yako.
Ah, usimwambie basi. Unaniona? Ila sawa tu hamna shida. Shemeji, usimwambie kaka lakini. Shemeji bwana.
Marahaba, jambo.
Baba ujambo.
Jambo. Mama.
Umekuja na lipi?
Ninabonga ubuyu.
Niambie mwanangu. Lipi tena?
Nimekuwa kisimani. Kuna vijana wawili.
Wawili. Wakafanyaje?
Walikuwa wametoka mjini.
Mjini tena?
Kwa amevaa. Kwa amependeza.
Kweli?
Baba. Achi. Ndio haya ipo kaniulizia. Wakina Sola wapi? Wanaishi wapi?
Wanakuuliza.
Mimi ndo nikawaelekeza.
Sasa umeweza kuwafahamu hao?
Wala sijawahi kuwaona.
Hayo tena mwanangu.
Mama mdogo. Yaani story yangu ndio hiyo. Kwani nimewaona kwa wamependeza sana.
Shida yako ni kwa sababu hujawafahamu.
Siwafahamu.
Sasa nilikuwa nawasikiliza huo upuuzi wenu mnaoongea wewe na mama yako. Hivi wewe una akili kabisa timamu? Yaani hizo stori za wavulana wanaume sio wametoka mjini, wengine ni vibaka huwajui, ndio za kuniletea mimi hapa kama mzazi wako mimi.
Mbona nimekuwa mkali mume wangu? Simwache amalizie.
Ah, siwezi kumwacha. Yaani huu ni upumbavu tena ni ujinga tena, ondoka kabisa. Sitaki kusikia habari hizo. Toka. Toka mbele yangu, sitaki kukuona.
Kijana, kazi yako ndogo. Acha. Kamata, kamata dawa. Kamata vizuri. Unaweza ukaenda kijana.
Asante mganga.
Haya. Usiogope. Karibu tena. Wacha. Karibu. Karibu vaa viatu. Wacha. Wacha. Ah, kijana. Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Ongea shida yako.
Shida yangu mganga, binti ninayemhitaji.
Ndio. Binti.
Ndio.
Unataka binti umumiliki au
Nataka kumuoa.
unataka kumuoa?
Ndio.
Haya, shida nitakusaidia kijana. Hiyo ni kazi ndogo. Usiogope, umefika kwa mganga. Acha. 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 Ah, kijana. Kazi yako hiyo. Usiogope. Haya. Acha. What? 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 Ah, unaweza ukaenda. Majibu taniletea. Wacha.
Mr. Zion on the beat.
Hodi. Ah, Jason. Vipi? Upo? Toa baiskeli nje, nishaambia yani. Wala nimekimbia sana, waishe, waishe. Waishe.
Nisaidie basikeli kidogo tunyanyue.
Waishe. Waishe. Waishe tuende bwana. Waishe. Hii baiskeli yenu jamani.
Mr. Zion on the beat. Mr. Zion on the beat.
Sikai sana maana mimi naenda kumwangalia na nili Edison.
Japokuwa tu ni hivyo lakini lazima mjini twende wote.
Sikia kaka, wewe huwezi ukaenda mjini. Sasa wewe ukienda mjini nani ambaye atachunga mashamba hapa? Anatabaki na nani?
Japokuwa tu ni hivyo lakini na mimi natamani kwenda mjini. Cha kufanya tu ukienda mjini tusisahau si ndugu zako, sawa?
Sasa unajua nilikuwa nampigia ujirani ili aje tuongee. Mimi nitakaporudi nitakuachia simu ili tuwe tunawasiliana nawe, sawa?
Hapo penyewe tu umeongea kwenda. Hapo penyewe tu Sawa sawa.
Ikiwezekana nitakwambia.
Lakini Usikawie.
naenda kwa Edison. Haya.
Sawa.
Baby.
Oh, Sheri sweet bote mtima wangu yo. Ay. Oh, karibu.
Asante.
Karibu mpenzi kita hapa.
Asante.
Ah, za njiani huko?
Nzuri.
Mama anasemaje? Yo, umependeza.
Asante.
Yaani ninapokaa na wewe tu najisikia furaha.
Unizidi?
Ah, acha wewe. Na hilo tabasamu lako linaniua kweli.
Acha wewe.
Unajua ni nini? Niambie
Na mguu mpya mpenzi wangu.
Kweli?
Ndio mguu kwanza hivi.
Kwa hiyo niambie basi.
Najua siku ni nyingi. Tuone mimi na wewe. Yaani siku ni nyingi.
Kweli.
Unahitaji kulala na wewe. Siku ya leo.
Eti? Rudia kwa sijasikia, rudia tena nisikie.
Yaani siku ya leo nataka kulala na wewe. Kweli naomba uniambie. Ni mimi.
Sasa Rashidi. Sawa umesahau bana. Sasa brother unalala kama mtoto.
Jamani. Ah, wapi kelele asubuhi asubuhi madogo jamani.
Kaka wai bwana kaka hapa.
Nakuja. Mmeamkaje madogo jamani?
Salama kaka, sijui wewe.
Ah, mimi nipo free sasa, wewe uchovu uchovu nini hapo?
Kidogo ungewaisha sasa kwa sababu hapa tunakimbia.
Acha niwaishe.
Labda nione. Ongeza point basi.
Kaka.
Yeah.
Hivi. Hawa nishawaambia. Yaani mimi nimechoka na kazi zote hapa nyumbani. Kila siku mimi ndo nafanya kazi.
Fanye kazi hapa. Nani mdogo wako hapa?
Najua mimi ndo mdogo lakini mimi nimechoka kweli.
Umechoka asubuhi asubuhi. Kwanza vipi? Uja ndani hujapicha hata kifagio hapo na kala mshia vikao vya asubuhi asubuhi ovyo ovyo hapo vikao vya ovyo tuseme
Najua bado hujanielewa. Mimi nataka mimi nimechoka kwa kila siku mimi ndo napika, ndo nafagia. Mimi nimechoka.
Kwa nani hapa mdogo wako akae anakuoshea vyombo, akupikie?
Mimi najua ndo mdogo wenu. Lakini acha niende kwenye point. Mimi nataka nilete mtu ndani.
Ulete mtu ndani.
Yeah.
Kwa hiyo una hela za kuajiri mtu sasa hivi. Umeona kama kazi zako zinakushinda ajiri.
Mimi nataka nioe.
Eti
Nataka wewe.
Ndio maswali ametuitia hapa.
Unasikia kaka, maswali kama hii pumbavu mimi sipendi, unasikia?
Ndio maana umekaa tupigia kelele sijui kaka mnakaa kaka unakaa kuhusu masuala yako ya kuoa wewe. Huyu nani yako?
Dogo wa jana ita nataka aoe.
Huyu nani yako?
Sasa kama hataki kuoa, mimi ndo
Kwa ndo swala umekaa ukafikiria sijui hawa watu. Kama ndo masuala yako ya kipuuzi na kama tuletea hapa wewe.
Kenyewe kanaka nyumba.
Hamna shida.
Wewe una nyumba kwanza kumweka mke wako.
Si mnadhani ni utani.
Una nyumba kumweka mke wako.
Unataka nyumba wewe?
Wewe nenda usirudi hapa.
Nyumba ya wapi?
Usirudi hapa.
Usimlete hapa
Kaka yako.
Usimsikilize baba yako mdogo. Unajua ni aje? Sasa yule kama Edison ndio unatakiwa upendane naye, ana mihela yule.
Kweli mama mdogo, unajua kama mimi nampenda Sola.
Hapana, sio hivyo mwanangu. Sasa yule atakusaidia nini? Hana hela, hana chochote, yule ni maskini. Lazima upende wale wana mihela.
Mama mdogo, mimi nimpendea maskini wake.
Sasa wewe nikwambieje ili unielewe vizuri? Wewe unaona ni mwanamke na una staili zako. Kwa nini umpenda yule maskini na wakati matajiri wapo wana mihela? Mpaka umnyang'anie yule maskini wako. Hatari kivipi wewe, mbona unajipani kichwani?
Ah, mama mdogo, mimi nimekuelewa.
Sasa ulikuwa unasubiri nini kunielewa?
Sitaki kukuumiza. Mimi niko tayari. Sawa mama mdogo, nimekuelewa.
Sawa, na mimi nashukuru kwa kunielewa. Sasa ingia ndani ukafanye zile shughuli. Alafu wengine baadaye.
Mr. Zion on the beat.
Acha. Ndio. Kijana njoo. Sogea kijana hapa. Leo nataka nikuonyeshe kazi vizuri, sawa?
Ndio.
Akija mgeni unamtibu, si ndio?
Ndio.
Ya. Kijana wangu shuka shuka. Shuka kidogo. Yeah. Acha. Unaiona hii?
Ndio mzee.
Hii hapa ndo kazi kuu kwa vijana wanaotafuta mademu.
Ndio mzee.
Hii ukimpa tayari akienda huko mademu anapata. Acha. Unaiona hii? Hii kama kuna mtu ana tatizo, ana shida, ameumwa unampa hii. Sawa?
Ndio mzee.
Karibisha wageni kijana wangu.
Ndio mzee.
Ah, kazi nataka ianze. Sawa sawa kijana wangu sawa. Haya. Haya sasa kijana, waingizeni kule kilengeni kule. Kilingeni kule bale wapeleka kule. Aja. Aja aja aja. Ingia huko. Subirieni, mvoe viatu, voeni viatu. Voeni viatu. Mvoe viatu. Acha. Peleka pale. Peleka hapo. Acha. Wa! Acha. Hapo. Haya, kaa, kaa. Acha. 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 Mzee. Haya vijana wangu. Naona mna kazi kubwa. Sawa? Ila kwangu mmefika. Acha. Mzee ana tatizo kweli. Sawa.
Ndio.
Na mmefanya jambo la maana kumwaisha hapa.
Baba.
Mungechelewa mzee wenu, mungempoteza kabisa. Sawa. Wacha. Ya, ja. Ah, kazi ya mzee ni kubwa. Sawa kijana. Kazi ya mzee ni kubwa. Sasa hii kazi ya huu inatakika mtu aifanye usiku, sawa? Maana mida hii kuna dawa inatakiwa niende kuchimba, afu nimfanyie Masai yenyewe, Masai yenyewe. Sawa? Kijana wangu apeleke ndani. Wacha. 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 Usiogope. Atapona. Wacha. Atapona mzee wenu. Usiogope. Mwingizeni ndani. Mwingizeni ndani. Mwingizeni ndani. Tulia. Tulia, umefika hapa kwa mganga. Tulia. Acha bwana. Wacha wacha.
Hivi yule dada yetu sina sketi alienda mjini kwa dada, sijui ndo kwa dada yake, sijui ndo kwa shangazi yake. Na mimi nasikiaga hivi.
Na tena mwenzangu, kama najua hizo habari uniambie.
Siku hizi yaani hata ukimpigia simu anakuitikia kwa jeuri, dharau. Kama anajua kama sisi wenzake hatutaenda sijui hata sijui nitamwambia nini. Na mimi siku hizi nikipata ila tutaenda mjini kwanza, mimi nitamuonesha dharau kuzidi ananionyesha mimi. Oh. Ha, kabisa anavyojivuna. Akiniona kule. Yaani si unaona navaaga kila siku sketi ndefu. Nitaanza kuvaa customer vimini mwaka huu watanishangaa. Unaanza na wewe. Ah, sasa wanasema mwanamke kijiremba, lakini najiremba akiwa na hela.
Mama, wazima.
Poa.
Nakuona. Sasa mimi kauli yangu ni ile ile. Mimi nakupenda sana. Unajua mimi nakupenda. Na nimeshajipanga kila kitu. Nimebaki tu kukuoa.
Rafiki yangu, mimi naenda.
Hiyo sawa.
Basi sawa,
Nafikiri kwamba tutaonana.
Sawa.
Mr. Zion on the beat.
Haya. Basi sawa. Naenda.
Sawa.
Bye. Haya.
Mr. Zion on the beat.
Nami bwana. Tena nakwambia hivi, yani wewe na wewe mwanao mtanitambua kabisa, nakwambia haki ya Mungu.
Wewe binadamu. Hata kama
Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu, yani wewe na huyo mwanao mtanitambua, yani mi nani?
lakini ungesubiri tuongee kwanza kidogo, halafu ndo useme hivyo.
Siwezi kusubiri kuongea ujinga kama huu. Yaani mnatiana mimba huko alafu mnakuja alafu mimi nawasikia nini?
Usingesema hivyo. Sio vizuri. Sasa ni mimi. Ni mimi.
Nakwambia hivi.
Bahati mbaya.
Wewe Zamda. Zamda. Hebu toka nje, toka nje, toka nje.
Sio hivyo, sio hata watu wakitaka kuona majirani wataona sio vizuri,
Ah, sio hivyo nini? Wewe mwenyewe ndio mpumbavu, yaani umechangia ujinga ndani ya nyumba hii. Wewe Zamda toka nje. Au sikii nakufuata huko huko, toka nje.
sio vizuri
Sio vizuri nini? Wewe unatakaje yani? Kama sio vizuri wewe unatakaje?
mpaka hivi. Pole pole, sio
Au nianzie kwako? Maana naona kama vile unanichanganya na unanivuruga.
hapana.
Au nakujumlisha.
Sasa mimi ndo mwache, bahati mbaya.
Nimwache, yaani naanzaje kumwacha kwa upumbavu aliofanya namna hiyo?
Sio mwache, si bahati mbaya jamani.
Wewe Zamda, ulichokifanya nini? Niambie kitu gani ulicho, yani raha gani uliyoisikia mpaka ukaamua kuniletea upumbavu na ndani ya nyumba?
Muulize pole pole jamani, muulize pole kaka, majirani wasikie vitu vingine sio vizuri. Ungemuita taratibu pole pole, mkaongea akaisha. Si bahati mbaya.
Yaani bahati mbaya kivipi? Kwa sababu alipokuwa nasikia utamu ilikuwa bahati mbaya, silikuwa
Msamehe basi aishe.
nimsamee nini? Na wewe mwenyewe ndio yale yale.
Sasa mimi ninakosa gani?
We Mwajuma, hebu njoo.
Umsamehe hivyo ndio nini makosa?
Nani nimsamee kivipi? Tena ana bahati. Yaani hapa kama ningekuta niko vizuri. We Mwajuma, nakwambia hivi, unamuona mpumbavu mwenzenu kitu alichokifanya. Nakwambia hivi, kama na wewe utafuata tabia ya hawa washenzi wenzako hawa.
Nakwambia ndani ya hii nyumba mtaiona chungu hapa karibu.
Umegeuka kuwa washenzi tena.
Tena mbwa sio washenzi tu.
Mimi umbwa.
Kabisa, hauwezi kulea upumbavu namna hii alafu mimi nikakuangalia angalia tu.
Nashukuru sana mume wangu. Leo hii umeona mimi nimekuwa umbwa.
Sawa kweli wewe mwanamke mzuri, lakini kwa tabia zako ulionazo umeshindwa kwa familia.
Nashukuru. Basi nashukuru. Yaani
Nasema hivi, naondoka. Nikirudi nikute ameshapeleka mzigo wake kwa mwenye mimba.
ataenda wapi? Ataenda wapi jamani?
Nisimkute hapa nyumbani.
Basi ungekuja hapa tuongee aishe.
Nakwambia hivi naondoka, nikirudi mtaniona, mtanitambua.
Sio vizuri mambo mengine bana wewe unaangalia. Na wewe mwanaume, sio vizuri.
Watu wa kinyumba.
Sasa hizi
Mama. Yote haya wewe ndio ulinifanyia.
Nikufanyaje? Mimi ndo nilikutuma.
Eti nataka watu wenye mahela.
Sasa nikwambia uende ukalala naye. Eh? Niambia.
Kufika wapi no?
Hukuniambia, ungeniambia ningekushauri, lakini mwanangu, hao najua ni kawaida tu. Lakini najua tungemsingizia Sora. Kwa sababu yule jamaa alishaenda mjini, alisharudi. Unaona Yesu.
Unaenda
Sasa nikwambie kitu, nataka nipigie mwanamgambo ili aje twende naye kwa nani? Kwa Sora. Kwa sababu tukienda naye Sora atakubali haraka kukuoa. Unaonaje? Nimpigie? Ngoja nimpigie basi. Lazima simu yako mara moja. Halo mheshimiwa. Sasa hivi unaongea na mke wa mwenyekiti hapa. Nina shida fulani hapa nyumbani. Nilikuwa nakuomba mara moja tu ufike nyumbani. Hapa karibu na Kijika. Hapa hapa. Sawa, nashukuru sana mheshimiwa. Sawa, nitashukuru sana. Haya.
Jamani mimi naenda kukatakata miti huko shambani.
Hapo ufanye usichelewe.
Okay.
Unajua mambo haya madogo dogo.
Yaani hapa tunakwambia.
Oh, vipi? Karibuni, karibuni. Vipi?
Sahani na mashine zako hapo.
Shemeji, habari zenu?
Ah, nzuri kidogo, kwema.
Kwema.
Ko ndio umeamua kabisa.
Sasa mlikuwa mnadhani
Bwana mdogo kabisa.
Wewe ndio umeamua hivyo.
Karibuni ndani.
Sio mbaya, sio mbaya.
Sema nakuja baada ya dakika. Akija. Tuangalie kama
Odi.
Karibu.
Sasa hizi.
Salama.
Kuna shida gani?
Mimi nilikuwa na tatizo. Huyu kuna kijana alimpa ujauzito mtoto wangu. Sasa nilikuwa nakuomba unisaidie twende kwake.
Tatizo.
Sasa nitashukuru, twende mheshimiwa.
Okay.
Twende mwanangu, pole.
Kaka. Kaka. Unaona hizi dharau?
Ha.
Yaani demu wangu mimi ndo analeta ndani.
Eti
Demu wangu mimi ndani.
kode mwako.
Ndio, demu wangu.
Hapo unajua wadogo zangu, mnajua nyewe mnanichanganya sana. Kwa unajua niletee jembe naona kama unanichanganya, kinipe jembe niende shambani.
Sawa kaka.
Niende nipalilia ile manani, unajua kazi na kazi na kazi. Hapo upanga Baba ondoka nao.
Upanga ameondoka naye kaka.
Mr. Zion on the beat.
Oh, mbona unakimbia? Unaenda wapi?
Sasa mimi bwana mnanishika nini?
Jamani, tulieni kwanza, ni kitu gani?
Sasa kuna nini bwana baba mnanipiga jamani?
Ni yako au sio yako?
Hiki kipigo cha nini jamani?
Jamani, mwachieni kwanza, tuulizane
Ni yako au sio yako?
Mimba gani hiyo mnao?
kiutaratibu.
Mimba ni yako au sio yako?
Lakini hilo swali la kurongea nikiwa nimesimama jamani.
Jamani,
Huu mzigo sio wako.
Mnaninyonga jamani.
mwachieni kwanza, mwamsheni kwanza.
Mwache.
Mwamsheni kwanza.
Oh! Na unavua kofia ukiongea na mimi.
Sasa tatizo liko wapi jamani? Mbona siwaelewi?
Kwani hujui ulichofanya?
Sasa mimi nifanyaje jamani?
Cheki hii container kwanza.
Namna gani mnaongea jamani?
Uja uzito huo. Nyinyi ndio mnaharibu. Ndio mnaharibu kizazi cha kisasa.
Hapana, hapana.
Ah. Hapana, hapana. Poa, vua viatu. Vua viatu haraka na koti faster. Faster!
Jamani.
Hii mimba sio ya kwako. Kuanzia leo kama unataka kupata uhuru, mchukue umuoe. Kama sio hivyo, mimi naenda.
Kaka, kubali yaishe. Kaka mkubwa, kaka mdogo angekuwa hapa angekusaidia, sema tu ni kwa sababu alienda mjini. Mkubali tu muoe.
Sasa nasubiri nini?
Kaka, kubaliana na hali, sema tu
Poa, simama.
Muoe basi.
yashatokea.
Muoe, sisi tunaenda.
Tena umutunze kama unavyotunza sura yako.
Sawa, sawa jamani.
Ole wako nikute unamshika vibaya mtoto wangu, utanitambua mimi ni nani.
Wifika.
Sasa ingia ndani basi.
Mr. Zion on the beat. Mr. Zion on the beat.
Tulikuwa tunapendana mimi na wewe. Ilikuwa fresh. Hawa ukumbuki siku hizi?
Na mimi nakumbuka.
Unakumbuka?
Mimi mwenyewe najuta, sijui kwa sababu gani yote yalitokea.
Nilikuwa nakupenda sana kabisa.
Na mimi nilikuwa nakupenda.
Nikumbuka jinsi tulikuwa tunacheza. Ah, yani wewe ulikuwa nilikuwa nakwambia ulikuwa malkia wangu kabisa. Kile naona siku hizi bwana mdogo akafanya kitu ndani ila
Wewe umekawia sasa, mdogo wako ndo kawai.
ah, bwana shemeji na wewe. Nakwambia. Yaani nilikuwa nakumisi sana. Ila kuanzia leo nimestop kukuita shemeji. Siku hizi utakuwa mke wangu wewe.
Kumbe.
Eti eh?
Ndio maana nakupenda sababu unaongea maneno mazuri, hata yanayovutia.
Eti unakumbuka eh?
Ndio maana kwako nazidi kudata.
Ah, nakwambia. Yaani kuanzia leo wewe sio shemu, ni mke wangu. Hebu simama kwanza. Kaa hapa sawa. Kaa hapa. Kweli da. Yaani nikikumbuka kile kipindi tulikuwa tunacheza. Tukikaa huko ya nakumbuka nilikuwa nimekushika hivi. Yaani utakuja kwa mke wangu kabisa.
Kweli.
Ya.
Ndio maana nakupenda.
Kwa ndio ushemeji wa siku hizi.
Karibu kaka.
Karibu kaka, karibu kaka. Ndio ushemeji wa siku hizi nakuuliza.
Kaka nilikuwa namwambia aende kuteka maji.
Wewe nikwambia twende shamba asubuhi, unakaa unapigia sijui naenda huku kijiweni ndakutafuta. Si ndio kisimani hapa mnateka maji hapa.
Nilikuwa namuelewesha kaka aende kuteka maji.
Unamwona mdogo wako?
Nimeshamuona huyu jamaa ameshageuka geuka yani.
Unaona wale ambao tuletea nyumbani? Yaani siku zote hizi wewe ndio unamuonyesha kwenda kuteka maji.
Nilikuwa namwambia kaka aende kuteka maji. Na wewe shemeji nenda kuteka maji.
Aende ateke maji. Leo unajifanya una hasira. Haya, haya, endelea. Alafu niwekee jembe ndani hili hapa. Mpe na mpanga peleke ndani.
Kuwa wewe dogo, sio unachanganya watu hapa mara mara na.
Haya kaka.
Mr. Zion on the beat.
Unachota kwani una
Okay, lakini nimemwacha nyumbani.
Saidia hii.
Sasa nifanyaje wakati mke wangu nampenda? Nimeona tu nimsaidie maana na kazi nyingi.
Hivi kuosha vyombo na kupika ndo nasema ni kazi kubwa?
Lakini
Hivi mke wako anataka kuniambia kwamba atashindwa kuchukua ndoo aje kuchukua maji kisimani?
kwenye ndoa ni kusaidiana, si unajua kama mpenzi.
Hata kama kusaidiana hiyo sio sawa.
Sasa
Kuchota, mwanaume kuchota.
nimeshaka, hata niende nimwangalie mke wangu nyumbani.
Basi sawa, msalimie wifi.
Haya, na wewe msalimie shemeji.
Sawa. Kweli ya Mungu shanga mke wako ataona uchi wa chao.
Salome yangu kama mtoto mdogo.
Ile dawa ilifanya kazi Kuna nyingine nataka nikupe sasa.
sana.
Ya kukomesha, unaweka kwenye maji ya kuoga. Akishaoga hata ufanye kosa gani, hata uliona, hata iweje, ngoja nikuletee uone.
Yaani huyu mwanaume, yaani nataka nimkomeshe.
Unaona hii dawa? Unaweka kwenye maji ya kuoga. Hebu icheki vizuri. Utaniambia. Kama icheki vizuri sasa.
Ni mama mdogo.
Iko vizuri. Sasa usisahau.
Sasa mama mdogo.
Sawa, ngoja nikucheki.
Simama si shida. Yaani
Haya, ngoja nikuache hapa. Alafu ukifika uifanyie kazi mwanangu.
Sasa hivi.
Sawa basi utaniambia.
Haya mdogo.
Haya, safari njema.
Asante.
Haya.
We Jackson. Jackson.
Naam.
Jackson.
Naam.
Njoo hapa mwanangu.
Shikamoo mzee.
Hapa mwanangu. Sasa mwanangu, kuna kitu ambacho nataka nikushauri sasa. Nasikia mwanangu?
Ndio mzee.
Sasa nataka nikwambie hivi. Uangalie wewe mwanangu. Maana sasa hivi mimi nina hali mbaya. Unataka nife bila kuona wajukuu wangu mwanangu? Kila siku nakwambia woa. Usiangalie mdogo wako bana. Yule anaishi mjini. Sasa sisi tunaishi hapa kijijini. Nakwambia wewe hautaki. Sasa hapo unaniambiaje sasa mtoto wangu?
Mzee, kuoa ni kweli.
Ndiyo mwanangu, ndiyo.
Lakini haya maisha hayaniruhusu kuoa.
Kuoa sio maisha mtoto wangu. Kama unataka kuoa, we niambie tu, tutaandaa harusi yako.
Basi mzee, jipe moyo.
Nijipe moyo mtoto wangu.
Haina shida.
Ndio maana nakupenda sana mtoto wangu.
Haina shida.
Uangalie wewe, maana nataka kuona wajukuu wangu bana. Wewe unajua sisi wazee.
Swali ndogo hilo.
Mama yako alikufa bila kuona wajukuu wake. Na mimi mzee nife bila kuona wajukuu wangu mtoto wangu.
Hapana, hapana.
Angalia wewe bana.
Lili, nini tatizo? Eh? Unaumwa?
Wewe mpe hiyo mimi nitakununulia nyingine.
Wewe mpe. Kwani haumwamini?
Baada ya kazi. Mbona unaniuza basi? Maana unaniuza.
Nimenasa kwako, nimedata, oh mke wangu, namupenda.
Mjinga wewe.
Yaani mimi nikuleta hapa ulale.
Hivi mwangu anisikia hata huruma jamani.
Huruma ya nini?
Yaani mimi nilikuwa unisaidie kazi afu unakuja hapa kulala. Yaani mimi umenisahau mimi. Eh? Mimi nisahau papa. Nilikuwa hapa kufanya nini? Nilikuwa hapa kulala. Pumbafu ni. Eh? Eti nauma, unauma nini? Eh? Eh? Eti nauma, unauma nini? Eh? Unauma nini? Unauma nini?
Kumbe ni wewe. Karibu.
Ah, kumjinga mchupu.
Sasa mke wangu, matusi gani hayo mke wangu?
Mbona ni sasa hivi ndo unafagia?
Lakini mke wangu, unajua sisi wanaume hatujazoea kufagia mke wangu. Na hapa penyewe tu nimejitahidi mke wangu.
Wewe ni mwanaume.
Sasa mke wangu, maneno gani hayo mke wangu?
Wewe mwanaume nakuuliza. Mbona hujafua? Yaani hizi nguo nimezitoa saa ngapi ndani?
Lakini mke wangu angalia nimeshafua blanketi pale.
Eh? Yes, naona. Nataka nikuonyeshe kama mimi naweza.
Sasa mke wangu, sasa mbona unakuwa mkali mke wangu?
Wewe
Mimi niache bana.
Unataka kuua nani mdogo wangu?
Sasa niache.
shemeji, shida nini?
Eh?
Shemeji, shida nini?
Niache bana.
Wewe tulia.
Ndio maana niwaambia wewe ona kaa hujajua mambo.
Wewe dogo.
Tulia.
Niache bana. Oya.
Hapo dogo hauna adabu wewe dogo wewe.
Hapo sisi nimekwambia unaoa ndo mapasho ya kuwa na mwanamke.
Hauna adabu wewe. Shemeji,
Eh? Nimekwambia wewe huwezi ukawa
Mimi niache bana.
Hivi shemeji.
Tulia dogo, mimi nakubomoa dogo.
Imekuwaje?
Tulieni kwanza.
Shemeji, imekuwaje?
Shida nini kwanza? Tulia kwanza, mimi naongea na watu
Sasa unataka kusema
Shemeji.
tulia kwanza wewe. Nimewaambia nye, nimekwambia unakaa mnakimbia
niache mimi.
Pole.
kuoa, akili bado finyo,
Shemeji, pole kabisa shemeji, pole.
Dogo nakubomoa dogo.
hujajua hata namna kuishi na mwanamke.
Pole pole sana shemeji.
Niache bumbafu.
Kupiga ndo ni alafu wewe. Kuoa mtu akili bado changa, unaoa.
Unasema nini wewe?
Kuambia.
Unasema nini? Baba nyinyi mimi nacheza kutoka.
Kaka sasa.
Nakuwa mkali.
Sasa mke wangu, si unaona sasa? Sasa mke wangu, lakini mke wangu simwage mke wangu.
Zion on the beat.
Niweke matunda yangu hapo, nimesha mji matunda yangu.
Lakini mke wangu, mbona sasa hii adhabu kubwa mke wangu?
Bado. Jinga huyo.
Lakini mke wangu hii adhabu hainistahili. Mke wangu nisamehe mke wangu.
Nakwambia bado, mwanamume mjinga.
Sasa mke wangu nisamehe mke wangu. Unajua nakupenda mke wangu.
Funga mdomo wako.
Lakini
Kwangu.
nisamehe mke wangu.
Haujafagia. Eh? Una akili.
Wangu mlango ulikuwa umefunga.
Eh?
Sasa umeenda na ufungue mke wangu.
Wewe masikio yako asikii,